Whatever, any language I can speak.
Ah.
My English. Hata Kigogo, French, Arabic.
French. Okay. Bwana ticha, hongereni kwa mchezo.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Imekuwa mechi nzuri, mechi yenye ushindani ambayo kimsingi nafikiri imeonyesha burudani kubwa na upambanaji wa vijana wetu wa Dodoma Jiji, kwa sababu walitu surprise kwa magoli ya haraka haraka mawili. Kiufundi unapokuwa chini kwa magoli mawili ndani ya dakika 15, ina maana ile plani yako uliyoingia nayo inakuwa imeshaharibika. Kwa hiyo tulijitahidi kurudi kwenye shape kadiri ya uwezo wetu na kuelekeza vijana. Sisi bado ni vijana, kwa hiyo wakati unawaelekeza unatakiwa uwe unaelekeza ukiwa una busara nyingi zaidi. Nashukuru kwa hiyo tumeenda first half tukiwa tuko nyuma ya goli moja, kwa maana ya tulienda first half, second half tunaingia tukiwa wameongoza goli mbili, sisi tuna goli moja.
Kwanza kwa kuruhusu magoli 2-0 ndani ya dakika 15 iliathiriwa na kutopata muda mzuri wa kufanya warm up.
Hapana, naweza nikasema hapana kwa sababu kiufundi hauhitaji kiwanja kikubwa ili ufanye warm up. Kwa mpira wa kisasa hii modern football, hata eneo dogo zaidi unaweza ukafanya warm up kwa sababu kuna mazoezi ya eneo na eneo. Lakini ilichotuathiri inawezekana ikawa hali ya hewa, bado siwezi kusema kwa sababu unajua mimi mtu akikufunga na yeye akiwa amekufunga wewe umefungwa, huwa nasema uwezo ni the same, hata wao wangeweza kutufunga. Kwa hiyo hali ya hewa au warm up au chochote siwezi complain, lakini nafikiri wao waliingia na mpango ambao ulikuja kutu surprise tofauti na tulichokuwa tumepanga, kwa sababu wao walikuja na PP kwa maana ya power play. Kwa hiyo cheza mipira haraka haraka mirefu na ikawaka. Ile mipira miwili ya mwanzo ikawaka, na hata baada ya mipira mingine ilishindwa kuwaka ni kwa sababu tulishtuka na kuanza sasa kutengeneza mpango mkakati jinsi wa kuwakaba wale washambuliaji wao.
Kuna namna kama wachezaji wako walikuwa wanatamani kupiga shuti za nje ya 18. Hilo ulikuwa ni mpango wako mwenyewe au walikuwa wanajiongeza baada ya kuona kwamba imekuwa ngumu kupitisha mipira?
Unajua mchezaji hapo anapokuwa ndani naye ni mwanadamu, kwa hiyo wakati mwingine naye ana apply kitu chake, lakini ili mradi ile kile kustay kwenye shape. Kwa hiyo mashuti mengi yaliyopigwa haikuwa mkakati wa kusema sasa pigeni kwa mbali, kwa sababu mimi timu yangu ninachoamini sisi tunaweza kucheza kwa sababu tuna mabola wengi. Let's talks of Saido, talks of Yusufu, talks of Omari, tuna wachezaji ambao ni mabola. Kwa hiyo mimi mpango wa kwanza tunaamini tukicheza tunasogea kama timu, ni mpango mzuri kwa timu ambayo inacheza power play. Kwa hiyo ilitokea, unajua mtu akiwa ndani anaona hii opportunity inaweza.